Na tunapongeza Mheshimiwa Rais hizi wizara mbili ya Blue Economy and Mining na Trade kuletwa Pwani kwa ndugu zetu wawili Hassan Joho na Salim Mvurya. Tunapongeza. Na tunapongeza pia wao kuteuliwa kwa wizara hizo, lakini tunaomba wawe watekelezaji. Tuomba Joho na Mvurya tunawapongeza, lakini tuna results kwamba wapwani wafaidi kwa blue economy na wafaidi kwa trade. Tunaomba mawaziri wa zamani waliokuwa wamefutwa wengine wafutwe tena, nafasi zao apewe mama mboga, bodaboda na hawa Gen Z. Aden Duale ende nyumbani, hafai hata kwa village elder. Wa pili Murkomen ende nyumbani, hiyo pesa alichukua yatosha, ana saa ya 1 million na mkanda 50,000, hiyo pesa inatosha, aende nyumbani. Watatu Chirchir aende nyumbani, na nafasi zao, moja achaguliwe mama mboga aye waziri, pili bodaboda aye waziri, na tatu hawa Gen Z achukuliwe kijana mmoja, iwe ni kutoka pwani au bara, apewe wizara. Itakuwa hiyo wizara imebalance. Na pia kama kuna wazamani mwingine amemesana hapo, atolewe nafasi moja pia ipewe religious leaders. Kama kuna waziri religious katika viongozi wa dini katika cabinet, Gen Z awekwe mwakilishi wao katika cabinet, mama mboga awekwe mmoja katika cabinet, na bodaboda awekwe mmoja. Na kwa kuna bodaboda, mama mboga, Gen Z na viongozi wa dini kwa wakilishi, hiyo cabinet itakuwa imekamilika. Na if possible wale wa zamani wasafishwe wote, zije sura mpya. Ni katika maombi ambayo Gen Z waliyaomba hayo, na sisi tunaunga mkono kamilifu. Lakini rais amejitahidi kwa hizo nafasi 11. Alafu tunaomba Gen Z wasifanye maandamano. Tunawaomba kwa heshima na adabu kama watu wetu, wasifanye tena maandamano. Watoe nafasi hivi sasa madai yao yawe implemented. Yaani tuomba hii hawa mawaziri wapya wa sasa walioingizwa kwa serikali ya muungano, yani ODM na Kenya Kwanza, sasa washinikize rais kuona kwamba ana implement matakwa yote yale mazuri Gen Z wameraise. Alafu tatu, tunataka polisi wote waliopiga risasi waandamanaji katika Gen Z, polisi hao wakamatwe mara moja, kuanzia former IG of police Koome. Kila polisi ambaye alimuua kijana kwa mtutu wa bunduki, tunataka akamatwe, apelekwe ndani katika Hague Grand Coalition. La kwanza liwe hilo. Kutowakamata hawa ni kwamba wako above the law. Katika katiba ya Kenya hakuna mtu ambaye yuko above the law. Wakamatwe, naanza na IG. Hawa wakamatwa, waende ndani. Haiwezekani vijana kuuliwa mtu asikamatwe. Halafu pia tutataka compensation. Kila mzazi ambaye mtoto wake alipigwa risasi, serikali imlipe fidia huyo mzazi kwa sababu ya kupoteza mtoto wake.